Naam, hali gani Mtanzania, hali gani mwana Dar es Salaam? Karibu tena tuzungumze michezo ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hapa ndipo sehemu sahihi ambako utakapoweza kupata taarifa zote zinazokuwa zikihusu michezo na burudani. La kuliangazia hilo ni kuelekea katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, mnyama Simba Lunyasi akinguruma kunako majira ya saa 10 kamili za jioni saa za Afrika Mashariki na Kati. Ni mchezo wa kufuzu katika hatua ya makundi ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ikumbuka ya kwamba mkondo wa kwanza mnyama Simba Lunyasi aliweza kutoa sare na makutoshana nguvu ya sare tasa ya bao 0-0. Hii leo mnyama ni kufa na kupona katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Tayari tumekwisha kutia nanga katika uwanja huu kwa kuweza kukupa taarifa zote ambazo zitakazokuwa zikijiri ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Haswa unatamani kuona mnyama Simba Lunyasi akifanya shughuli yake ambayo amekwisha kuifanya na amekwisha kuzoea kuifanya katika uwanja huu wa Lunyasi ambao unafahamika ni kama hapa atoki mtu, machinjio ya mnyama Lunyasi Simba Sports Club. Mabululu dhidi ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, nane kumzuia mwenzie katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati mwa michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika kufuzu katika hatua ya makundi ya msimu huu 2000. Tena tuzungumze michezo ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hapa ndipo sehemu sahihi ambako utakapoweza kupata taarifa zote zinazokuwa zikihusu michezo na burudani. La kuliangazia hilo ni kuelekea katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, mnyama Simba Lunyasi akinguruma kunako majira ya saa 10 kamili za jioni saa za Afrika Mashariki na Kati. Ni mchezo wa kufuzu katika hatua ya makundi ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ikumbuka ya kwamba mkondo wa kwanza mnyama Simba Lunyasi aliweza kutoa sare na makutoshana nguvu ya sare tasa ya bao 0-0. Hii leo mnyama ni kufa na kupona katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Tayari tumekwisha kutia nanga katika uwanja huu kwa kuweza kukupa taarifa zote ambazo zitakazokuwa zikijiri ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Haswa unatamani kuona mnyama Simba Lunyasi akifanya shughuli yake ambayo amekwisha kuifanya na amekwisha kuzoea kuifanya katika uwanja huu wa Lunyasi ambao unafahamika ni kama hapa atoki mtu, machinjio ya mnyama Lunyasi Simba Sports Club. Mabululu dhidi ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, nane kumzuia mwenzie katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati mwa michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika kufuzu katika hatua ya makundi ya msimu huu 2024 2025. 10 kamili za jioni saa za Afrika Mashariki na Kati. Ni mchezo wa kufuzu katika hatua ya makundi ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ikumbuka ya kwamba mkondo wa kwanza mnyama Simba Lunyasi aliweza kutoa sare na makutoshana nguvu ya sare tasa ya bao 0-0. Hii leo mnyama ni kufa na kupona katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Tayari tumekwisha kutia nanga katika uwanja huu kwa kuweza kukupa taarifa zote ambazo zitakazokuwa zikijiri ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Haswa unatamani kuona mnyama Simba Lunyasi akifanya shughuli yake ambayo amekwisha kuifanya na amekwisha kuzoea kuifanya katika uwanja huu wa Lunyasi ambao unafahamika ni kama hapa atoki mtu, machinjio ya mnyama Lunyasi Simba Sports Club. Mabululu dhidi ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, nane kumzuia mwenzie katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati mwa michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika kufuzu katika hatua ya makundi ya msimu huu 2024 2025.